Kaunti ya Busia imesitisha ada ya kuingia iliyopendekezwa kwa madereva wa malori. Gavana wa kaunti hiyo ya Busia, Paul Otuoma, alisema haya baada ya kufanya mkutano na uongozi wa kitaifa wa chama cha uchukuzi cha humu nchini. Mwanahabari wetu Emmanuel Juma na maelezo zaidi.
Akizungumza baada ya kukutana na uongozi wa kitaifa wa chama cha usafirishaji Kenya, Gavana wa Busia Paul Otuoma amesema kwamba licha ya likizo, madereva bado watahitajika kulipa ada ya kuegesha magari kaunti hiyo ili kufanikisha utoaji wa huduma muhimu kama vile usafi na huduma za dharura.
We put on hold the law on the issue of the entry fee for now, but we allow that parking fee within the municipality has to be paid, and the county will also strive to provide services. The association will be able to communicate to members, and we are also going to now engage the other government agencies, multi-government agencies, to see how to.
Madereva wa magari ya mizigo walifunga barabara ya Eldoret Malaba mapema wiki hii wakipinga ada ya shilingi 400 ya kuingia ambayo ilianzishwa na serikali ya kaunti ya Busia. Ada hiyo ilianzishwa kufuatia kuridhiwa kwa sheria ya fedha ya kaunti ya Busia ya mwaka 2024 ambayo ililenga kuongeza mapato ya kaunti.
We will support the county government where, because we need them, they are uniquely placed because they are a border point, and they also need to collect revenue. And our only issue was we think that the revenue should be collected in a way that is fair and for services that have been provided. We will engage with them further for the modalities on any help they require from us. We will support them.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.